Ni kama Zuchu ameamua kumkazia kabisa Aaliyah kwa siku yake ya jana ya birthday, kitu ambacho kimeshangaza raia wengi sana. Though pia nafikiri moja kati ya kitu ambacho kinaweza kisikushangaze hapa kwenye hii story, nilikufahamisha pia ukaribu wa mwanadada Aaliyah pamoja na Zuchu, ni wapi wametoka, lakini ni vitu gani pia ambavyo wamevifanya wao kama wao kwenye maisha. Kuna time pia fahamu kwamba Zuchu amewahi kuishi nyumbani kwa Aaliyah, hiyo time wakati bado hajapata life ambalo amelipata sasa hivi kupitia Wasafi. Sasa wakati kumekuwa na vitu vingi ambavyo watu wanajiuliza kwa nini hizi mambo zinaendelea, lakini hii pia inafanya zile doubt ambazo watu wengi wamekuwa wanajiuliza, au kila mtu anasema maybe hizi stories za kutengeneza kwamba Zuchu na Aaliyah sasa hivi wana beef kwa sababu ya mahusiano ya Diamond Platnumz kama anawachanganya hivi, lakini kupitia hii birthday party imethibitisha kwamba wawili hawa hawako poa. Cause moja kati ya kitu ambacho kimeonyesha hivyo ni pale ambapo imeonekana mama yake mzazi na Chibu mwenyewe kumposti Aaliyah, lakini pia Esma Platnumz dada yake na Chibu pia kumposti Aaliyah, lakini tukaona pia imekuwa ngumu kwa ndugu yetu Zuchu kumposti rafiki yake huyu wa karibu. Nafikiri hapa kuna kitu utakuwa unanielewa vizuri kwa sababu ya hiyo story ambayo nimekupa hapo nyuma, na ni ukweli ambao uko wazi sasa hivi kwamba kati ya Aaliyah pamoja na Zuchu hawako poa, na sababu kubwa tunaambiwa ni Diamond Platnumz ambaye mwanzo tulisikia wakati Aaliyah ameshajiunga Wasafi pale kufanya kazi kwamba yeye na Chibu tayari wana date, na tulikuja kupata story pia kwamba Aaliyah ana ujauzito fulani hivi ambao tuliambiwa ni wa Diamond Platnumz, baadaye tumeambiwa umeharibika, lakini sababu mojawapo pia ya kufanya uharibike nafikiri tuliambiwa ni mambo za hasira na vitu vingine kama hizi hapa ambazo zilipelekea Aaliyah kupata miscarriage kutokana na yeye baada ya kuambiwa kwamba Diamond Platnumz anatoka na Zuchu. Sasa nafikiri kwa hii story unakuwa unanielewa hapa kitu gani kinaendelea. Kwa siku ya jana, siku kubwa kwa upande wa mwanadada Aaliyah ambaye anatangaza Wasafi kwenye kipindi cha Refresh, kama ambavyo ulipata bahati ya kuona kupitia kwenye mitandao za kijamii sehemu tofauti tofauti, utaona Aaliyah alikuwa akizungumzwa na watu wengi sana kwamba Aaliyah anadate na huyu, Aaliyah anadate na huyu, Aaliyah anadate na huyu, lakini hiyo halikuwa tatizo ye kudeti na huyu wala nani, ambapo alikuwa ni Diamond Platnumz. Sababu ni kwamba watu wengi walikuwa wanasubiri kuona ni kwa namna gani ambavyo Chibu atamposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, ala kumlaze ni Zuchu, ni kwa namna gani ambavyo atamposti, lakini kwa bahati mbaya basi Zuchu hakumposti kabisa. Nafikiri hapo utakuwa unaelewa kwa nini usimposti mtu ambaye umekuwa mkiishi kwa muda mrefu. Licha ya kuwa mnaishi kwa muda mrefu, lakini pia sasa hivi wale ni familia, tunafahamu hivyo. Sasa hivi Aaliyah na Zuchu ni kama family, kwa sababu Aaliyah anafanya kazi Wasafi, lakini pia Zuchu mwenyewe anafanya kazi Wasafi. Ukiachana tu na ile wao eti kuwahi kuishi geto moja na vitu vingine kama hizo hapo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kuna kila dalili ama kuna asilimia kubwa tu ya Aaliyah kuto kukaa sahani moja na Zuchu wakazungumza ama wakafanya vitu vyao. Nafikiri utakuwa unanielewa vizuri. Kwa hiyo hiyo imekawa na ina saundi hivyo, na nafikiri kufikia hapa inabidi kuwe na namna ya kuwapatanisha hawa watu. Kama ni Chibu pia yeye ndo inabidi angalie namna ni kwa namna gani anaweza akawapatanisha ndugu zake hawa, kwa sababu wote ni wafanyakazi wake. Bosi ni mmoja, lakini bosi bwana mambo zake za mahusiano kama zinaleta mtafaruku hivi, yani baada ya kwanza kudeti na huyu basi ndo hivyo ambavyo tumekuwa tukisikia pia mara kadhaa. Utakuwa unasikia pia watu wanasema mahusiano bana anaweza karibu kazi. Mfano kuna time tuliambiwa Zuchu anaweza kazi zake za kimuziki zisiende vizuri kwa sababu yeye ya kuanzisha mahusiano na Diamond Platnumz kutokana na mambo za hasira na vitu vingine kama hizo hapo. Kwa hiyo kuna time pia hapo katikati tulisikia kama hali ya kutoka hata kuwepo Wasafi kwa muda kutokana na hizi mambo za bifu ambazo zilijitokeza kati yake pamoja na Zuchu, lakini pia na Diamond Platnumz mwenyewe. Mapenzi ni mapenzi tu. Kwa hiyo nafikiri hapa tunakuwa tunaelewana vizuri ni kitu gani ambacho mimi nakimaanisha mpaka sasa hivi au vipi vipi. Kupitia hizi story ambazo zinaendelea, nafikiri kuna namna ambavyo nimejitahidi kukuweka sawa uweze kuelewa ni kwa nini Aaliyah hajamposti Zuchu kwa siku ya jana, lakini pia kwa nini Zuchu hajamposti lakini pia ni kwa nini Zuchu mwenyewe amekuwa hawezi kumposti Aaliyah. Shida ni mahusiano na mapenzi ambayo yako sasa hivi. Mimi naitwa Sam, endelea kuitazama HOT Hot Chamber. See you next time.